Zikiwa ni siku chache tangu timu ya taifa ya Cote d'Ivoire watoe ubingwa wa AFCON ambao ni ubingwa wa tatu katika historia ya nchi hiyo, ambapo walitoa mwaka 1992, 2015 na mwaka huu 2024. Mapokezi yamekuwa ni babu kubwa nchini kwao katika viunga vya Abidjan. Pamoja na kwamba wao walikuwa ni wenyeji, lakini mapokezi yao mitaani yamekuwa ni makubwa sana. Na ikumbukwe hapo jana nyota wake ambaye alifunga goli la ushindi katika ushindi wa 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria ambaye ni Sebastian Haller alipokelewa kifalme kule nchini Ujerumani kunako klabu ya Borussia Dortmund. Kwingineko, michuano ya CAF Champions League inaendelea ambapo leo hii usiku huu kutakuwa na mchezo kati ya wenyeji CR Belouizdad dhidi ya Al Ahly, mabingwa hao wa kihistoria kutokea kule nchini Egypt ama Misri. Maandalizi kuelekea mchezo huo tayari yameshakamilika na kama unavyoona lineup pia zimeshatolewa za vikosi vya timu zote mbili, ambapo wageni wao Al Ahly ama kunguru weusi hao kutokea kule Afrika ya Kaskazini wameingia katika uwanja huo kwa kujidai kabisa, uwanja wa Julai 5 uliopo nchini Algeria. Ikumbukwe hii ni mechi ya kiporo ambapo mechi hii ilitarajiwa kupigwa mapema kabisa, lakini haikuchezwa kutokana na ratiba kuingiliana, ambapo timu ya Al Ahly ilikuwa ikiwakilisha bara la Afrika katika michuano ile ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu huko nchini Saudi Arabia. Kwingineko, klabu ya Young Africans imeendelea kujinoa kwa ajili ya kuendelea na mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC Premier League, mechi ambayo katika mchezo ambao watacheza hapo kesho katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro dhidi ya wenyeji KMC. Mechi hiyo itapigwa kuanzia mishale ya saa 10 kamili alasiri, ambapo Young Africans pamoja na KMC wameshamaliza maandalizi yao ya mwisho. Kama ambavyo unaona hizo picha hapo, ni wachezaji wa klabu ya Young Africans wakiwa wanaendelea kujinoa ama wakiendelea kujiweka sawa katika uwanja huo wa Jamhuri. Tunasema kwamba wana feel the pitch, lakini pia wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea mechi hiyo muhimu kabisa ya ligi ya NBC. Kocha Miguel Gamondi alizungumza na waandishi wa habari pamoja na mchezaji Nickson Kibabage, lakini wakasema kwamba maandalizi yao yako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo utakaopigwa hapo kesho katika uwanja huo wa Jamhuri mjini Morogoro. Kwingineko, mtandao wa African Soccer Zone wao wameweka takwimu zao wakisema kwamba klabu hiyo ya Young Africans imeshika nafasi ya pili katika zile timu ambazo zina mashabiki wengi barani Afrika, ambapo imetoa takwimu zake wakisema kwamba Young Africans wana mashabiki zaidi ya milioni 35, ikiwa ni klabu ya pili kuwa na mashabiki wengi nyuma ya Al Ahly yenye mashabiki zaidi ya milioni 70. Wakati hayo yakijiri, kwa mujibu wa mtandao huo wa African Soccer Zone, klabu ya Simba yenyewe imetajwa kuwa na idadi ya mashabiki milioni 10 pekee, ikiwa imezidiwa takriban mashabiki milioni 25 na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo ni kwamba watani zao Young Africans wana mashabiki wengi kuliko Simba Sports Club. Hii ni kwa mujibu wa taarifa za African Soccer Zone ambazo wamezitoa leo hii katika mitandao yao ya kijamii. Lakini pia ikumbukwe klabu ya soka ya Simba wao mchezo wao ambao ulitarajiwa uchezwe katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar umeahirishwa kutokana na sababu ambazo wamesema kwamba klabu ya soka ya Simba ili ipate muda wa kujiandaa kwa ajili ya safari yao ya kuelekea nchini Cote d'Ivoire kwa ajili ya kwenda kuwakabili wenyeji wao ASEC Mimosas katika mchezo wa CAF Champions League. Lakini klabu ya Young Africans yenyewe ipo kwenye kundi D ikiwa na alama zake 5 baada ya michezo minne, ambapo wameshinda mchezo mmoja dhidi ya Medeama kutokea nchini Ghana wakishinda kwa mabao 3-0, lakini pia wakatoa sare katika michezo miwili, sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama Lupaso, lakini pia sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama huko nchini Ghana. Lakini wananchi wanaweza kawa ndo mashabiki ambao wana furaha zaidi kwa sasa kutokana na kile ambacho klabu yao imekuwa ikifanya, ikiwa pia inaongoza katika msimamo wa ligi ya NBC ikiwa na alama zao 40, ikifuatiwa na Simba Sports Club yenye pointi 36 baada ya sare ya baada ya ushindi wa bao 1-0 hapo jana dhidi ya JKT Tanzania. Ni hayo tu kwa leo tumekukusanyia kutokea hapa. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Enjoy.